Let me not comment.
Okay.
Let me not comment because Rigathi Gachagua was deputy president. He was deputy to William Ruto. He was named sometimes in May, yeah, 2022. So, and we campaigned with him. We campaigned with him. So let me not say this or the other because kila mtu, unajua kila mtu iko ile kazi, Yeah, ako na ubabe wake.
Ana ubabe wake. Okay.
Yeah.
Niruhusu pia niingie katika vyama vya kisiasa pale mlimani. Kuna chama chako ambacho wewe ni kinara DP, kuna DCP, kuna PLP, kuna Jubilee. Katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou Kuna PNU nilikuwa nimeisahau.
Hata kuna PNU.
Na vingine ambavyo ni vidogo.
Hata iko ingine inaitwa Mbas.
Nimetaja hivi kwa sasa maanake viko katika United Opposition dhabiti. Na nikawa nikijiuliza endapo hamkushirikiana na mkawa na angalau mgombea mmoja katika ushindani mdogo, uchaguzi mdogo ule wa Ol Kalou, itakuwa virahisi kusikizana pale mlimani katika chaguzi zijazo hapa katika uchaguzi mkuu?
Unajua, bora tu tusikizane kwamba rais atakuwa nani. Kama tukishachagua rais atakuwa nani, mambo hayo mengine ya viti ya ubunge, ya ugavana na mambo zingine, viti vingine, hiyo inaachiwa vyama, vyama vitanyoroshana. In fact inasaidia wakati kuna watu wengi wanashindana kule chini, kila mmoja anajaribu kuleta wapiga kura, supporters wake, si ndio? Wakati wanakuja kumpigia kura, si wanampigia rais? Sasa kama tunasema ni mtu mmoja tumeacha pale, eh? Wale ambao walikuwa na support watu wengine huko, unajua hata wanaweza sema sisi hakuna haja ya kwenda kupiga kura, kwa sababu ule mtu hapa kwa village, mtu aseme ule mtu ule mbunge nilikuwa nataka kuunga mkono hayuko, ametupiliwa. So wengine wanasema hatutatokezea kupiga kura. Kwa hivyo ni vizuri vyama vyote sisi tutakuwa na macandidates huko, ule atachaguliwa. Na by the way, mimi niko na example hiyo. Tulipoenda 2022 uchaguzi pale Embu County. Unaona hii niko na senator moja ambaye saa zingine watu waelewi yale anazungumza pale Senate. Kulikuwa na ule alikuwa gavana, alikuwa anasimama chama chake ambacho sasa ameuzia Kawira Mwangaza. Kulikuwa na deputy yake ndiye alikuwa candidate wa UDA pale Mbeere North. My former member of parliament yule alikuweko ndiye alikuwa na tikiti ya UDA and he was doing very well kwa opinion polls, alikuwa juu sana. Hata Rais Ruto aliponiambia nipatie hii kijana anaitwa Ruku tikiti, aliniambia huyu kwa sababu hawezi pita, hatutaki kufanya nomination, atasumbua sisi bure. Wewe mpatie tikiti ya chama yako kwa sababu tutakuwa pamoja, wacha aende, atapotelea huko mbele. Atasaidia sisi kuleta wale watu wachache ambao wanamuunga mkono watakuja kutupigia Kura.
kura.
Lakini mimi nikasema atakuwa mbunge wangu na unaniambia nimpe tikiti yangu. Nikasema okay, sawa sawa. Yule kijana alipokuja, huyu sasa Ruku alipokuja, nikamwambia tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, wacha tuone. Si ndiye alichaguliwa kuwa mbunge? Na kulikuwa na candidate ya UDA. Wote wawili wafuasi wao walitokezea kuwapigia kura na kupigia Ruto kura.
Ila
So ndio nasema hata wale wa Senate, wale walikuwa naunga mkono wale wengine wote 8, wote wafuasi wao walikuwa wanatokezea kuwapigia kura, lakini pia walikuwa wanapigia rais candidate wetu, kwa sababu tulikuwa mlengo moja.
Mlengo moja. Ila pia Rais William Ruto na kikosi chake cha UDA wamekwama pale mlimani, wanatia nguvu kila siku kupitia Mobilization, kuleta miradi mbalimbali. Na nikawa nikijiuliza swala hili la hivi vyama, endapo vote vitakuwa ni kweli ile nguvu ya wabunge ambayo mnasema mnawahitaji katika uchaguzi mkuu ujao huenda ikadidimia kutokana na hilo.
Haitadidimia kwa sababu hii serikali ya William Ruto iko na script ile ilikuwa na Rais Moi ya KANU. Hivi hivi si walisema walishinda kule Mbeere North November last year. Nimeona juzi wananchi kule wale walikuwa napiga ndebe, walipigia UDA candidate ndebe kule nini nini nini. Nimeona juzi last week, nimeona wengine wao wakilia ati matransformer zile waliletewa zimebebwa, matangi za maji zile walikuwa wamepewa huko zimebebwa, zote sasa ziko Ol Kalou. Kule si wamesoma a lesson. Kumbe ilikuwa tunadanganywa tu. So hii mambo William Ruto wanafanya sasa, hata ile wanafanya Ol Kalou saizi. Hii umeona mbunge anapeana pesa wazi. Ati anasema vizuri, jana nilikuja na 1.2 million, lakini nitaenda kuleta ingine kesho nitaleta. Hey, Hilo jambo ifikapo 2027 katika uchaguzi, huyo mbunge si atakuwa na yeye mwenyewe atakuwa, kwa Kiingereza wanasema you be fighting for dear life.
Na nikawa nikijiuliza.